Mwangi Kiunjuri amemuonya Naibu Rais William Ruto kutosherekea mapema kuwa amefaulu kuwashawishi watu wa Mlima Kenya. Aidha, kiongozi huyo amesema kuwa wapinzani wa Ruto wanaendelea kujipanga na kuleta watu pamoja, hatua ambayo ni tishio kwa ushawishi wa Ruto katika Mlima Kenya. Lame Kaungo na taarifa hiyo kwa kina.
Wanasiasa sasa wanaendelea kutafuta uungwaji mkono kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Maeneo haya kwa sasa hayajatoa mgombea wa urais, ikizingatiwa kwamba rais anayeondoka anatoka maeneo haya. Kiongozi wa ODM Raila Odinga anamezea mate Mlima Kenya, hatua ambayo imemfanya kufanya safari nyingi katika mlima huu. Wanasiasa kama vile Martha Karua, spika wa bunge Justin Muturi, Mwangi Kiunjuri na Moses Kuria wanajitokeza kuwania kiti cha msemaji wa maeneo haya. Hata hivyo, ghasia zilizozuka katika ziara ya naibu rais William Ruto katika eneo bunge la Kieni huenda zinaashiria jambo fulani katika ushawishi wa Ruto Mlima Kenya, ikizingatiwa kwamba Ruto ameonekana kupokea ushawishi mkubwa Mlima Kenya, haswa katika chaguzi ndogo za Muguga na Kiambaa. Kwa hivi sasa Mwangi Kiunjuri amemwonya Ruto kutosherekea mapema kwamba ana ushawishi katika mlima huo, huku akisema kwamba ni mapema mno kuchukua hatua hiyo.
Lakini huwezi sema that I have now scaled the mountain. It is too early to say that you have scaled the mountain. The mountain is so high. There is also ice up there. The weather can be very rough, very rough. And therefore, it is good for you to continue wooing the people, but don't think you have succeeded. Because the others who are following you, who knows that it is very difficult for them to scale the mountain. And what they are doing, they are bringing all the sheep together. They are trying to seek support from all of us.
Itavutia kuona ni nani atakayekwea mlima huu wenye kiburi cha kura nyingi katika mwaka ujao, ikiwa ni Raila au Ruto, ni jambo la kusubiria. Lame Kaungo, Look Up TV, Nairobi.